Juu juu. Wale hawaruki ni wazee, sisi vijana tunaruka. Twende, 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 juu, juu, juu. Utazeeka haraka haraka kama huruki. Piga, piga, piga. First Kings chapter number 5. Nitaongea kwa muda mfupi leo kwa sababu ninakusudia ibada hii. I perceive in my spirit ya kwamba it is going to be a prayer Sunday. Mahali tunakwenda kuomba na kwa mahali ambapo Mungu wetu anakwenda kujibu maombi ya watu wake. Mimi nikiwa ndani, sijui wewe ukiwa wapi. Uko hapo kwa watu wa kujibiwa maombi? Sema amen. Nianze First Kings chapter number 5 verse number 3. Inasema, wacha nianze verse 2. Bado ninagombana na mtu wa sound. And Solomon sent to Hiram saying, iko sharp kabisa. Hata mimi masikio yangu nasikia sijui. And Solomon sent to Hiram saying, you know how that David my father could not build a house unto the name of the Lord his God. Anasema, for the wars which were about him on every side, until the Lord put them under the soles of his feet. But now the Lord my God has given me rest on every side. Underline hiyo, because hapo ndipo kuna ujumbe wa leo. Inasema, but now the Lord my God has given me rest on every side, so that there is neither adversary nor evil occurrence. Tuende pale Second Chronicles chapter number 15 verse number 3. Second Chronicles 15:3. Utaiongeza kidogo tu sauti. Second Chronicles 15 verse number 3. Now for a long season Israel has been without the true God, and without a teaching priest, and without law. But when they in their trouble did turn unto the Lord, God of Israel, and sought him, he was found of them. Inasema, and in those times there was no peace to him that went out, nor to him that came in, but great vexations were upon all the inhabitants of the countries. Ukisonga, ukisonga, inasema, and God gave them rest round about. Nataka kuongea kidogo tu kuhusu the things you must change for you to have rest. Yale mambo unayostahili kubadilisha ili upate pumziko katika maisha yako. The things you must change for you to have rest. Rest ni nini? Rest ni kupumzishwa na Mungu. Mambo yale ambayo yanaweza yakawa katika maisha yako yamefanya maisha yako hayana ladha, hayana utamu na hayana furaha. Na Mungu ambaye ninakwenda kuhubiri kuhusu muda mchache is a God that gives his people rest. Anawapatia watu wake wanaomwamini na wanaomtumainia, wakienda kwake wakihitaji kupumzishwa, yeye huwapatia watu wake pumzisho. Ninajua umesikia wakati mwingine nikisema ya kwamba Haukupewa maisha na Mungu ati iwe ni maisha ya kuhangaika. Haukupewa maisha na Mungu ati iwe ni maisha ya kung'ang'ana. Umewahi kusikia nikiongea mambo haya ya kwamba maisha ulionayo haikuwa ati ukiulizwa unaendeleaje, ati wewe kwa maisha haya unaweza tu ukasema napambana na maisha, nang'ang'ana na maisha, ninajaribu, nina haso. Yani unaongea tu kuonesha kwamba katika maisha haya wewe unaishi tu maisha ya kung'ang'ana. That is not the will of God for your life and for my life. Mungu huyu ukisoma Biblia Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyinyi nyote munaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito ya maisha. Na anasema mukija kwangu mimi Mungu wenu, anasema nitawapumzisha na mizigo yenu. Kwa hivyo katika maisha haya haukuokoka tu uende mbinguni. Haukuokoka tu ati uende ukafurahie maisha na Mungu kule mbinguni. Hapana. Uliokoka pamoja na kwenda mbinguni. Mungu alitaka hata katika maisha haya uwe na ushuhuda ya mema yanayotokana na Mungu kwa maisha yako. Mungu akiingia kwa maisha mtu, naishi nikisema ya kwamba haachi maisha ya mtu vile alivyomkuta. Unaweza kuja na shida zako, unaweza kuja na mapungufu yako, unaweza kuja na hali yoyote ile umekuja nayo. Unaweza kuja wewe ni mwenye dhambi, umechafuka, maisha ni mabaya, lakini ukija kwake na umpatie maisha yako na ukubali kutembea na yeye, mwisho wa kutembea na yeye kuna mahali Mungu ukiangalia maisha yako unaweza ukasema hapa na hapa na hapa, unaona alama ya mambo Mungu amefanya kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ninaongea na wewe, inua mikono juu na umpe Bwana Yesu makofi tu mazuri ya sadaka ya heshima. Tunaona Mungu kwa Biblia kama Mungu aliye na uwezo wa kuwapumzisha watu wake. That is a God of the Bible. Aliye na uwezo wa kuwapumzisha watu wake. Unajua kuna watu hata hivi ninapoongea wanakaanga kwa maisha yao, na kwa sababu ya hali na mambo wanayopitia, kuna mahali huwa wanajiuliza, kweli hii barabara hii kweli naweza nikafika kule ambako Mungu amesema? Wanafikiria Mungu hajali na vile maisha yao ilivyo. Wanafikiria Mungu hajali na yale mambo wanayopitia. Abraham, maandiko yanasema akamwambia Mungu ya kwamba angalia, naenda zangu na sina uzao. Uliniahidi ukasema utanibariki, lakini nikiangalia naona tu Eliezeri huyu Mdameski, ya kwamba huyu ndiye atakayerithi mahali pangu. Mungu akiwa mbinguni akamwambia Abraham, najali maisha yako, najali. Na kwa sababu hiyo akamwambia, wewe endelea kutembea mbele zangu tu na uwe mkamilifu. Na anasema hayo niliyokuahidi, hiyo ni yangu, hiyo nitatenda, wewe yako ni hii. Anasema walk thou before me, usiondoke katika uwepo wangu, tembea pamoja na mimi na uwe blameless mbele yangu. Na anasema nitatimiza ahadi yangu. Na si unajua ya kwamba muda ulipofika, maandiko nasema Mungu akamtendea Sara. Hapa anaongea akimaanisha nyumba ya Abrahamu. Akatenda kama vile alivyoongea na akafanya kama vile Alivyosema. Sijui kama asubuhi ya leo kuna mtu aliyekuja kwa ibada hii na umekuja ukitafuta ujumbe unaotoka kwa Mungu. Ujumbe ninaokupatia ni hii: Mungu unayemtumikia anajali na hali na maisha ya watu wake. Anajali ya kwamba haujapata, anajali ya kwamba kuna mahali una mahitaji, na sio kujali tu, anajali na yeye pia ana uwezo wa kukupatia pumziko. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko pamoja, muongezee Bwana makofi mazuri. Nimekuja, nimetoka kwa maombi nikiwa ninaomba saa 7 usiku nikimuomba Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo. Mungu akaweka maneno haya kwa roho yangu, na ndio nimekuja kuongea na wewe. Maneno niliyopata kwa roho yangu ni kwamba kuna watu wanaokuja kwa ibada hii, na watu hao kuna mambo ya muda mrefu ambao wamepambana nayo na wanangojea msaada kutoka kwa Mungu. Nimekuja kutangaza kwa ibada hii, kama hakuna kitu kingine utaondoka nayo, ondoka na hii ya kwamba Mungu ambaye umekuja kumtafuta, siku inakuja na si mbali. Kuna mambo leo inayumbayumba kwa maisha yako, kuna mambo leo inayumbayumba kwa anga yako, kuna mambo natarajia na hayajatokea kwako. Haya ninayanena ni kwa ajili yako, ya kwamba masaa inafika. Genesis chapter number 8 inasema ya kwamba safina ikatulia juu ya milima ya Ararati. Ilipotulia, mawimbi yalikuwa yamekoma kule nje. Naongea na mawimbi yaliyo kwa maisha mtu leo, naongea na mawimbi yaliyo kwa biashara mtu leo, naongea na mawimbi yaliyo kwa nyumba mtu leo, ya kwamba kuna Mungu anayewapatia watu pumziko. Na leo ninakuombea pumziko kwa maisha yako. Upumzike kiafya, upumzike kifedha, chochote kimeleta mawimbi kwa maisha yako, Mungu akupumzishe nayo. Jamani, siuinue mikono juu. Pokea maneno haya kwa anga yako, pokea maneno haya kwa kazi yako. Mahali popote unapohitaji pumziko, God will give you rest. Somebody say amen. Anawapatia watu wake pumziko. Halo. Wakati mmoja maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu walikuwa wanavuka. Nimesoma hiyo nikafurahia, hata nikanota hapo. Inasema hivi, wakamchukua vile alivyo. Wakatoka kwa umati wakamchukua vile alivyo. Walisema tunavuka na tunaenda na hatuwezi enda bila Yesu. Akaingia kwa chombo. Wakiwa wanaendelea, unajua hiyo story, mawimbi yakaja. Wakaanza kuuliza, kwani hujali ya kwamba tunaangamia? Don't you care? Yesu akasimama. Maandiko yanasema akakemea dhoruba na wakavuka salama, wakaenda na wakafika kule walikuwa wanaenda. Kumaanisha kwamba wewe ulio na Mungu ndani ya maisha yako, haijalishi mawimbi yako kiwango gani kwa maisha yako, uliyembeba kwa maisha yako ndiye anayetuliza mawimbi. Uliyembeba kwa maisha yako ndiye anayetuliza dhoruba. Kuna mtu kama si wote, lakini kuna mtu nimetumwa kwake, na ninajua ninaongea na roho yako, maana kuna mambo unayaangalia na umekuja ukisema leo Mungu aongee na wewe. Si Benard anaongea, ni Mungu anaongea na roho yako. Huyu Mungu akianzisha, maandiko nasema is Alpha and is Omega. Akianzisha yale amekusudia kufanya, hakuna anayeweza akazuia. Kitu tu mimi nitakuomba ni kwamba usiondoke kwake, usimuachilie, usiondoke kwake. Shikilia huyu Yesu wakati ako pamoja na wewe, hata kama kuna dhoruba. Safari aliyoianzisha haiwezi ikazimiwa njiani. Safari aliyoianzisha haiwezi ikakwamia njiani.
Alipowaambia wana wa Israeli wanatoka Misri na wanaenda Kanaani, safari ikawa na ugumu mrefu sana, lakini mwisho wake waliondoka wakaenda, leo wako kwao, inaitwa Israeli. Natabiria mtu kwa ibada hii, mipango ya Mungu kuhusu maisha yako haiwezi ikabadilika. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi, upokee hiyo nabii kwa maisha yako. Let me tell us this, na ni muhimu kabisa. You may be in a place, na iwe mahali hapo si pazuri, lakini haimaanishi kwamba Mungu hayuko na wewe. Mahali tumesoma, let me go back to 1 Kings chapter number 5. Huyu ni mtu anaitwa Solomon. Anamwambia Hiram, unamjua baba yangu, how that David my father could not build an house in the name of the Lord his God, for the wars that were about him on every side. Until, anasema, the Lord put his enemies under his soles of his feet. Unajua, rendering nyingine nilisoma inasema, you know how my father David, anasema he feared the Lord. Ni mtu aliyeogopa Mungu. He feared the Lord. Lakini maandiko yanasema pamoja na yeye kuhofu Mungu, maandiko yanasema he faced wars. Aliogopa Mungu, mtu mwenye Mungu, lakini kuna vita zilimzunguka. Na kwa sababu vita zilimzunguka, Solomon anasema hangeweza kufanya kitu cha maana. He could not do anything tangible. Hangeweza kujenga, kuna maendeleo alikuwa anataka na hayo haingewezekana kwa sababu ya vita alizokuwa anapitia. Usisahau, he feared the Lord. Lakini kuna mambo yalikuwa yamemuinukia, na hayo mambo yaliyomuinukia yakamzuia kupiga hatua kimaisha. Lakini Solomon anasema, but now my God, Mungu ameingilia vita hivyo, na sio kuingilia tu, he has given me rest, amenipatia pumziko. Kumaanisha God can give men rest. God can give you rest financially. Iwe kwamba kwa area ya kifedha Mungu amekuondolea kustruggle. God give you rest katika area ya afya yako. Uwe ulikuwa unaishi magonjwa, magonjwa, magonjwa. Kuna dada nilimwombea hapa, wale wanakujanga kesha wanajua, alifanyiwa operation ya kwanza ya fibroids, na 3 years down the line tumbo yake ameishi ikimsumbua, kuna kitu kimefura every day mpaka atumie dawa. Alipoenda hospitalini akaambiwa kuna cyst, wanaita ovarian cyst, na wakasema ifanyiwe operation itolewe, na akaogopa, so amekaa nayo. Akaja, niko na hizo scan hizo, na tukaomba, hawezi lala na side moja for 3 years. Na tulipoomba Mungu akafanya operation hiyo. Alishuhudia hapa kwa kesha, akarudi kwa daktari mwenye alisema fanyiwe operation, wakafanya another scan hiyo, akaja na ripoti niko nayo kwa ofisi, haionekani. Kauliza huyo daktari imeenda wapi? Daktari akasema, you know, hizi vitu with the time huwa inapotea. Amenipigia juzi, I think ni Friday, akasema, Bishop, nashukuru Mungu, Mungu amenipatia pumziko. Hiyo madawa nilikuwa ninakula kila siku, anasema saa hii nalala na side yoyote ninayotaka.
Mambo ya madawa, Mungu amenipumzisha hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaweza akakupatia pumziko kwa biashara yako. Iwe biashara hiyo inayumba yumba, ifike mahali uone inaanza kuendelea. Solomon anashuhudia, anasema but now God has given me rest. Na kwa sababu hiyo anasema nina uwezo sasa wa kujenga. Kuna watu nataka niongee na wao. Maybe your father fought poverty na akashindwa. Maybe your father fought delay na akashindwa. Maybe your family have been fighting. Hakuna mtu anaendelea, hakuna mtu anafanikiwa. Huyu ni baba wa Solomon, na Solomon anasema baba yangu alijaribu, haikuwezekana, hakujenga. Lakini Solomon anasema lakini mimi nimetoka kwa hiyo family na Mungu akanihurumia na Mungu amenipatia pumziko. Anasema na kwa sababu hiyo Mungu akamwezesha kujenga. Unajua hiyo historia, alijenga temple ambayo haijawahi onekana, temple ambayo ilikuwa na heshima na utukufu wa Mungu ndani ya maisha yake. Naongea na mtu kwa ibada hii, kama Mungu alimpatia Solomon pumziko, huyo Mungu hajabadilika. Hata wewe anaweza akakupatia pumziko, hata na mimi anaweza akanipatia pumziko. Ukingojea mahubiri leo, ninatabiri wewe, kamata hiyo inayokuja kwa anga yako, uile seme leo naondoka hapa na pumziko ya nyumba yangu, na utaiona ikitendeka kwa nyumba yako, na utaiona ikitendeka kwa biashara yako, na utaona ikitendeka kwa maisha yako. Kuna mahali hufika mtu angalia maisha yake na unaona kweli Mungu ameniondolea kisirani. Halo, kuna mahali Mungu unaangalia na unaona hapa kweli something has happened katika maisha yangu, because kuna mambo ilikuwa inazoea katika maisha yako, na inafika mahali unaona hata unasahau mimi ndio huyu nilikuwa ninaishi maisha haya. Anasema God has given me rest round about today. Kama kuna mtu hapa na ambaye uko na mawimbi na kuna dhoruba, kuna mambo na kesi uko nazo, hizo kesi usiondoke nazo, hizo kesi mwachie Mungu hapa. Na kama ilishaamuliwa na kuna vile wameamua, unaweza ukafanya appeal, umwambie Mungu, wameamua lakini wameamua vibaya, nimekuja kwako kama hakimu, ingilia hii kesi. Wao wamesema sitaendelea, lakini mimi nangojea neno lako. Supreme Court ikiamua hiyo kesi closed, imeisha. Bwana asifiwe. Ukisikia tu Supreme Court hapa Kenya imesema hiyo kesi imeisha, maana hapo ndio mwisho. Hata ukizunguka uende sijui court, sijui East African Court na nini, watakwambia jurisdiction. Hiyo sheria ya huko na hapa ni tofauti. Si mtu aseme amen. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, kesi yangu, sema kesi yoyote iliyo kwa anga yangu wanaotumia kunifinyilia, sema kwa damu ya Yesu, sema ninaweka apili. Sema hiyo kesi walionayo, sema damu ya Yesu iongee kwa niaba yangu. Sema amen. Mupe Yesu makofi mazuri ya sadaka. You can have rest. You can have rest. It is possible to have rest. Maana kuna watu Mungu amewapatia pumziko. Inasema mahali tumesoma Second Chronicles ya kwamba now for a long season, Kwa muda mrefu Israeli hakukuwa na amani, kulikuwa na shida kwa muda mrefu, kwa yule atokaye na yule aingiaye. Wana hawa wa Mungu walikuwa kwa dhiki na kwa tabu, maisha yao haikuwa pale inastahili kuwa. Do you know, kusema tu ukweli, many of us are not where we are supposed to be. Many of us, we are not where we are supposed to be. Mahali tuko sipo mahali ambapo tunastahili kuwa. Kuna maombi natengeneza. Kuna maombi natengeneza, sijui kama nitaenda na watu wote ama nitaenda yangu mwenyewe. Lakini kuna maombi natengeneza. Hii ni maombi ambayo ni ya kupindua mambo fulani in the spirit. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua one of the tactics ya shetani kama hata kushinda, he will delay your life. Atakuchelewesha sana. Atakuchelewesha mpaka yale mambo, program ya Mungu. Nilikuwa nikiomba mlimani nasema, oh God, update my life to match what you are doing and what you want to do. Na nikaomba nikisema mahali maisha yangu ili deviate because kuna kitu inaitwanga diversion kwa barabara. Nikasema I call my life back. My life, I call my life back. Because unaweza ukawa uko 2024 na kiroho bado uko 1989. Maana hapo ndio vitu zako zilisimamia. Si unasikia watu tukiwaombea hapa mapepo inasemaje? Tulimkamata, hawezi endelea. Mlimkamataje? Tulichukua nguo yake. Wapi? Akiwa class 7. Sasa inamaanisha mtu akiwa class 7 maisha yake ilisimamianga hapo. Yeye anafikirianga anaenda, lakini kutoka class 7 amekamatwa. Kutoka class 7 yeye anafikiria anafanikiwa, hakuna, ni kustruggle tu. Maana maisha yake iko imechelewa. Hizi simu tuko nazo at least nyingi ziko na kitu kinaitwanga update. Niko na iPhone 4. Nilitumiwa na mtu kutoka German iPhone 4. Wakati iPhone 4 ni iPhone 4. Ndio zimetoka. Ilikuwa shipped from German, mpya. Ikaja. Nikaitumia. That was in 2015. Kaitumia 2015, kaitumia 2016. Walipoendelea kuupdate simu, hii iPhone 4 ikachelewa. Ikawa na version niko nayo mpaka wa leo. Lakini ni mkebe na watoto wanachezea tu. Because haiwezi nisaidia. Iko out of date. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So ninaandaa maombi ya kuupdate spirit, kuupdate spirit. Uwe on time na mambo yale Mungu anafanya. Uwe on time. Maandiko inaongea kuhusu the sons of Issachar. First Chronicles 12:32 inasema ya kwamba they had an understanding ya season ya Mungu and they knew what Israel ought to do. Walielewa saa hii ni masaa ya hii. Sasa ni wakati wa kujenga. Sasa ni wakati wa kufanya hivi. Walielewa. Na Biblia inasema they were at command. Unajua unaweza changanywa mpaka wakati wa kupanda wewe unangojea na kumbe ni wa kupanda. Unaweza changanywa mpaka wakati ambapo unastahili kuenda wewe unasema unangojea Mungu. Halo. Wewe unangojewa na Mungu uende na wewe unasema nangojea Mungu. Kuna wakati unaweza chelewa wakati Mungu anasema attack na wewe unasema wacha ningoje. Halo. Kuna simu zilikuweko, wacha nitumie hiyo. Na zilikataa ku-upgrade. Zilibaki hapo. Na zikawa out of date. Maana haziku catch up na kile kinachoendelea. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Lazima uombe Mungu so that you are on time. Psalmist alisema satisfy us early, O God. You are on time with God. Masaa ya kuamuka, umeamuka.
Masaa unastahili kwenda, umeenda. Ukiwa hivyo, you'll always catch up. Iko siku nimetoka and there was an urge kwenda mahali. Kumbe hapo ninaenda kuna mtu amekuwa akinitafuta, hana namba yangu na hajui kule atanipata. So kuniona, hey, nashukuru Mungu, nashukuru kabisa, nashukuru. Anashukuru kwa nini? Anashukuru kwa sababu ameniona na kuna kitu alistahili kufanya na hakujua atanipata wapi. Na mimi pia nikashukuru kwa sababu sijui nini, ilikuwa holiday, kitu tu ikanitoa kwa nyumba, ondoka, enda mahali fulani, nikamkuta hapo. You will not miss your time. I declare you will not miss your time. Kama tuko pamoja, mupe Bwana Yesu makofi mazuri ya sadaka. Na kuna mambo ambayo lazima mtu ajue so that you can receive the change unayohitaji. Let me say this. It is possible to have change, but change is not free. Maisha haitabadilika tu kwa sababu you desire. So it is possible to get change, but change is not free. Hautaipata bila kujua kuna gharama ya kulipa. It is possible utoke chini, uinuke, Mungu akupatie kupumzika, lakini it is not free. There is a price you have to pay ndio upate hiyo pumziko unayohitaji. Na ndio mambo nataka niongelee kwa haraka. The things you must change for you to have rest. Gusa mtu mwambie, change must happen in your life. Gusa mwingine mwambie, hey, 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 ni masaa ya kubadilika. Anasikia masikii. One of the major problems of man, mahali popote utakuta mwanadamu, pamoja na shida zote akonazo atakuelezea, shida moja kubwa ya mwanadamu ni kitu kinaitwa change. Nisikilize kwa muda mchache. Man does not like change, especially kama change hiyo itainterfere na comfort zone yake na belief system yake. Man does not like change. Ukifuata hata kwa Biblia, kutoka wakati wa Adamu mpaka wa leo, anytime kuna kwenda kuwa na mabadiliko, man has always been fighting change. Musa ametumwa vizuri, Mungu anataka kuwapatia watu pumziko, wanapigwa na Farao, wenyewe wanalia, sema Mungu huyu mtu atatuua. Mungu anasema okay, nimesikia kilio chenu. Musa enda waambie wanatoka. Lakini nafika mahali they resisted change. The same people wanalia, Mungu tutoe hapa, wanaanza kuambiwa okay, now hivi ndio vile itaenda. Ehe. Nakuwa tunakula tu mana mpaka tuvuke hapa tuende. Hey. Walizoea matikiti, matango na nini, kitunguu saumu. Change. They fought it. Wakasema hata afadhali ungetuachia vile vile, tumezoea kuteseka. Bishop, Bishop, afadhali hapa maisha ni magumu, afadhali vile nilikuwa sijaokoka. Man has never embraced change easily. They will fight it if it confronts their way of doing things. Unamwambia mtu hivi vile unalala utakufa maskini, unalala kama mtu wa kufa.
Amuka usiku, tengeneza maisha yako. Wacha kulala namna hii. Lakini afadhali alale hivyo na aendelee na madeni na shida na kukopa kopa, lakini hawezi amuka. Kuna kitu kimemkwamilia, na kitu kingebadilisha maisha yake ni angekubali tu mabadiliko, akubali tu atoke kwa kitanda saa 8, saa 9, wili, na arudi alale vile anataka, maisha yangebadilika. Lakini kuna kitu haitaki abadilishiwe maisha, imemkamata kitandani, inaitwa change. Man has been fighting change. Lakini wacha niwaelezee, unfortunately, ya kwamba kuna kitu ambacho huwezi ukahepa katika maisha haya, na kile huwezi ukahepa ni mabadiliko. Things will change, iwe unapenda iwe haupendi. Kuna mahali kama utabadilisha mambo yenyewe yatakubadilisha. It will just change you. Hivi tumekaa hapa, hivi tumekaa hapa, hata kama hujui, kuna mambo yanabadilika kwako, mengine hata ni wewe mwenyewe kwa mwili wako. Kivipi? Si umeniambia happy birthday, mwaka moja imeongezeka. Hiyo mwaka moja, kuna mambo kwangu maybe physically zimechange. Mwanangu, afadhali ukubali mabadiliko na mapema na uapproach deliberately. Kuna mambo ukikubali kubadilisha utapumzika. Kuna mambo ukikubali kubadilisha, kuna maisha fulani utachange. Nikiwa ninaomba, you see, Mungu anaweza akatumia watu kukuchallenge. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa. Hebu kama uko hai mpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. I'm telling you, if you work on yourself, kuna kengele imepiga hivyo. Ukiona nimetoka huko kuna kengele imering. If you can work on yourself positively na ubadilishe mambo fulani katika maisha yako, kuna mambo ambayo wewe utafanya yabadilike katika maisha yako. Wakati mwingi tunakubaliana na sipingi ya kwamba we need to pray, we need to fast. But I have realized ya kwamba hata mengine sio tu kuomba na kufunga, mengine yanahitaji tu mtu kuchange approach yake, vile ana approach mambo ya maisha. Approach yako, vile una approach mambo yako ya maisha. Useme hapa imefika, nimekuwa nikifanya the same thing the same way na sijaona mabadiliko. Inamaanisha hii, nilikuwa ninaongea na mtu, ni mama ako na challenge kwa marriage, na challenge every time iko, yeye anajaribu kusolve challenge na makelele na vita na mambo yote hayo. Akawa ananiambia, Bishop, I'm a human being, lazima niwe nitasikia maumivu. Nikasema, I hear you and I don't dispute that. Lakini upige kelele 1 year, 2 year, 3 year and 4 year. Nikamwambia, hauoni utazeeka mtu wa kelele? Si ubadilishe approach yako ya vile una handle mambo, because nilimuuliza utaishi na hiyo uchungu kwa miaka ngapi? So wewe utakuwa unaishi tu hivyo, because hii umefanya for these all years, unaona haija bring change. Change your approach.
Na nikaanza kumuonesha, unaona hii, badilisha hiyo. Unaona hii, badilisha hii. If you can change this, you will solve this problem. Alafu nikamwambia, unaona hii mpango ya kando napigia kelele hii, huyu amekushinda. Ukiona una react hivyo ni kwa sababu tayari kwa anga yako amekufinyia button, unacheza nyimbo zake. Wajua nyinyi watu wa Mungu ni wazuri, lakini pia kutembea ni nzuri, exposure ni nzuri. Ukitembea tu hapo kwenu unaweza kuwa usijue mambo. Nilikuwa Mombasa, unaweza chekwa kicheko, mtu anakucheka mpaka kama hujijui ufikirie kama. So nasema hivyo kumaanisha hivi, when you act according to kile adui anataka, ujue huyu adui ndiye anakumanipulate. Hello, whatever you give attention to inakuwa master yako, na shetani hapendi kuwa ignored. That's why anatafutanga attention. Nikamwambia change your approach. Hii hasira na hii kelele haita solve hii kitu. Na kuna watu Mungu amenituma hapa. There are things you need to change if you want to have rest in your life. Wengine, nilisikia story ya mtu ambaye alipoteza kazi. Alipotezaje kazi? Ameenda kwa panel ya interview. Akifika tu, my name is Benard Oluoch. I have masters in theology, and also I have studied whatever. I have a research on this. Yule chairman wa panel akasema, hey, wait a minute. You have come to a panel and you have come with your arrogance. You cannot even say hello to us. Wewe umekuja tu na masomo yako, your name is hiyo hii, my degree, my degree, my degree. Sema go back and learn how to relate with the people. Ati hiyo ikamkosesha kazi tu. Maybe huyu mtu hiyo ndio imeishi ikimkosesha kazi because anastahili tu kuchange the way ana approach watu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao they don't know how to thank people, na kwa sababu hiyo kuna milango ile imejifunga kwao, na wao wanalaumu wachawi wa baharini na mapepo ya kuzimu. Hawako hapo. You just need to know how to appreciate people, kuwaambia thank you, mulifanya nini, umenisaidia. Nilikuwa sina chakula, umenipa chakula. Halo, Bwana asifiwe. Recently Pastor Evans nilimtuma mahali, nikamwambia nimefanya kwa huyu once, na akaenda na hakunipa ripoti, na amerudi ya pili. Nikasema we mpatie hii alafu tuone, nitajua kama ni mtu ana mazoea ama anajua hii anasaidiwa ni gharama anasaidiwa. Basi ulipompa mpaka wa leo hata kuniambia asante. Sasa nikamjua. So next time nikiona napiga simu hata nitamsave brother and thankfulness. So nikiona tu nasema brother and thankfulness, anapiga simu, tutaongea, tutacheka, lakini area ya msaada, kwa nini hajui hiyo? Maybe that is what imemweka kwa shida miaka hiyo yote. Maybe he just needs to learn how to say thank you. Kwisha. Ukisoma Biblia, let's read 2 Samuel chapter 21. Leo mimi natabiri tu. 2 Samuel chapter number 21. 2 Samuel chapter number 21. Unajua hiyo story.
Ilikuwa ni David ako na njaa miaka 21. I mean miaka 3. Mwaka kwa mwaka. And the Bible says akatafuta Mungu kwa maombi. By the end of 3 years, najua kuna vitu alifanya, maombi aliomba, whatever. Lakini neno la Mungu lilipokuja akamwambia, what you need to do is just to go and appease the Gibeonites. Hey. Kuna watu, I'm telling you, kuna watu wako kwa shida na kile wanastahili kufanya tu ni kusema I am sorry. Bwana Yesu asifiwe. It's just to say I am sorry. I am sorry. And the matter is solved. I am sorry. Kidogo hivyo tu. I am sorry. I am sorry. Akaenda kwa Wagibeoni akawaambia, ehe, tuko kwa shida na tuliwakosea, tuliua watu wenu, tunaomba radhi. Wagibeoni wakasema it's okay, lakini hii jambo aliko katikati yetu na wewe, it is between us and the house of Saul. Wakauliza, what do we do? Tufanye nini? Akasema tutolewe watu hapo. Oh, maandiko yanasema and God, Mungu akasikia maombi, nchi ikatulia. Are you still here? Kama tuko hapa, hebu mpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. You must know how to change your approach to issues. Na ninaanza yale mambo ambayo unastahili kufanya, the things you must change for you to have rest. Number one, stop giving excuses. Stop giving excuses. Kuna watu ambao wana sababu na hizo sababu wanazitumia zimewafungia mlango, hawawezi pumzika. Ondoa sababu, begin to face life. Begin to face life. Kwa nini uombi? Kwa nini uji kanisani? Kwa nini utumikii Mungu? Ukiwauliza hizo watakupatia excuse. Au unajua bishop, unajua bishop, unajua hivi. There is a man ambayo change ilimzuia for 38 years. He was a man of excuse. John chapter number 5. Ondoa excuse, begin to face life. Anza kuface maisha. Useme kuanzia sasa mambo ya excuse hakuna. Kama ni kuomba nitaamuka niombe. Kama ni kuja ibada nitakuja ni ibada. Halo, Bwana asifiwe. Kama ni kufunga I will fast. Stop giving excuses. Proverbs 26 verse 13 inaongea hiyo. Stop giving excuses. Hiyo kupeana excuse. Oh, unajua ilikuwa ni mtu alinikwaza, sasa nikaamua na mimi nikaona. Stop giving excuses. Hata wale ambao wana sababu ya kutosha kupeana excuse siku hizi hawataki, wanaitwanga the disabled, hawataki excuse. No, hata hawaitangi disabled, wanaitwanga abled differently. Stop giving excuse. Proverbs 26 verse number 13. Proverbs 26, let me see if I can read it. Verse number 13. Inasema hivi. Inasema the slothful, mtu mvivu, anasema kuna simba njiani. Bwana asifiwe. Kwa nini hauendi? Hiyo barabara kuna simba hapo. Bwana asifiwe. Hapo kuna simba. Huko sikia news ya kwamba kuna simba anatembeanga hapo kwa barabara. Stop giving excuses and you will find rest. Jabez alizaliwa na mama aliyekuwa na uchungu. Mama akamwita Jabez kwa sababu ya circumstances za kuzaliwa kwake. Maisha ya Jabez ikaanza kuwa na shida. Jabez alikuwa na kila sababu ya kusema, unajua kama si mama kunizaa hivi maisha ingekuwa nzuri, lakini maandiko yanasemaje? Inasema akaanza kutafuta Mungu. He began to seek God.
Akaamua akasema, hata kama nilizaliwa hivi, hainizuii kuendelea, hainizuii kubarikiwa, hainizuii Mungu kunitendea. Na akaamua kuomba, na alipoomba maandiko yanasema Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Stop giving excuses. Unajua sikuwa na fare ya kuja kanisani. Haya, wewe mpaka upate fare ndio kuja kanisani. Mungu anakuangalia tu anasema, oh, acha kaange hapo tu. Na nakwambia kile mimi nilifanya. Na kuna watu wana watch hii ni mashahidi. I used to walk kama kutoka huko karibu past Molem huko mahali kunaitwa Mishomoroni, mwisho wa lami. Inaitwa mwisho wa lami maana mbele huko ninaishi lami iliishia huko, sasa huko naishi hakuna lami. Naamuka asubuhi by 6 I was in the church. Naongea nikiwa kwa madhabahu. Niliishi saa 12 naenda ibada mapema. Hata leo gari yangu niliwacha Nairobi, nimekuja na pikipiki asubuhi kwa sababu niko na covenant na Mungu. Niliamka saa 7 nikaomba mpaka karibu saa 10. Hiyo kupumzika ndio usingizi kanichukua. Otherwise ningekuwa hapa by 6 na pikipiki. Rrrr, tunakuja. Kwa nini? I have a covenant with God. With a car or without a car. With a car or without a car. Kuna kitu niliongea na Mungu na nikamwambia Mungu, utakaponisaidia, this is my covenant with you, I will serve you. So sina excuse. Gari ni bonus tu Mungu amenipatia, lakini with or without it I will still serve God. Bwana Yesu asifiwe. Stop excuses ukitaka kupumzika. Excuse itakuweka mahali ambapo utaishi tu na lawama, utaishi tu kwa sababu ya hii na hii. Alibadilisha maisha yake, aliwachana na excuse. Si mtu aseme amen. Sasa ukiulizwa kwa nini uombi utasemaje? You can wake up in the night. Ukiulizwa kwa nini haukuji ibada mapema, what will you say? Of course wale wako na watoto wanajitetea na watoto. Sema mtoto alikuwa sijui mpaka aoge nini nini. Lakini maajabu ni kwamba kesho wakati wa shule wewe tu, wewe tu, asubuhi na mapema. Gari ishachukua mtoto pale 6:30 kwa mlango. Ulimtayarisha 5:30. Do you have any excuse? Hauna. Ni umeamua tu. Mpe Yesu makofi mazuri. Wangapi bado wanataka kupumzishwa na Mungu? Hey. Number two. Number two. The thing you must change ukitaka kupumzika. Number two, change your habits. Change your habits. Your habits. This is talking about a habit is a product of discipline. Kuna vitu umesustain for a long time. Tabia fulani ya maombi, tabia fulani ya whatever. Sasa kuna watu, what you need to do is to change your habits. Kuna watu wako na habit of laziness. Habits. Change your habits. Be disciplined. Ukisema utaomba, omba. Ukisema utakuja kwa ibada, kuja. Ukisema utamtolea Mungu, toa. Ukisema mimi ni mshirika wa hapa na nitakuwa ninakuja ibada masaa fulani, kuja. Change your habits. Kuna watu ambao wana habit, wakianzisha mambo they cannot sustain it for some time. They have never persisted kwa kitu moja kwa muda. Hapana, wanafanyanga vitu kwa kureact. Wanaweza sacrifice na ni kwa sababu ujumbe imewagusa, baadaye wanawacha. Wanaweza toa fungu la 10 maana ujumbe imewagusa, baadaye baada ya mwezi mmoja wamewacha. Wanaweza fanya mambo lakini wanafanya kwa kureact. That way hautaona mabadiliko. Unaomba unawacha, unakuja ibada unawacha, unaanzisha hii unawacha, huwezi ona change. There must be discipline, consistency.
As long as mimi niko Kisumu na Mungu amenipatia pumzi, you will always find me here early in the morning. You will always find me here in the kesha. You will always find me here. Mimi hata hapa town sijuangi. Nikitoka kwangu ni kanisani, nikitoka kanisani ni shughuli town, narudi hapa. Huwezi nipata nikitangatanga. Hapana. Discipline na hiyo consistency. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Change your habits and you will change your life. Habits zingine ni mbaya mbaya, zile habits. Kuna watu wako na tabia ya uongo, wako na hizo tabia, you cannot trust them na mambo mengine, but be disciplined. Uwe mtu ambaye tukisema kesho tunakutana saa 1, tunaweza sema huyu mtu. Maandiko yanasema as his custom was. Yesu alikuwa na habit. Yesu alikuwa na habit. As his custom was, he went into the temple. Hiyo ilikuwa tabia yake. In fact, watu walipomkosa walijuanga tu, kama siku ingine wamekosa boat wakajua huyu amevuka ameenda mlimani. He had a habit. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, mpe Bwana makofi mazuri. Change the habits. Haya umeona hapa, hata kwako inaweza ikafanyika. Na kwa hivyo nataka tu nikuombee, Mungu huyu akukumbuke na kutendee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu mahali popote alipo. Nanyosha mkono huu uwe mkono wa baraka. Uwabariki Mungu, wafungue kutoka kwa vifungo vyote vya giza. Wewe uliyepokonywa, Mungu akuregeshee, akupe siku njema na akupe amani. Kutoka kwa madhabahu haya natuma baraka kwa nyumba yako, maisha yako isibaki ya kawaida. In the mighty and powerful name of Jesus, you are blessed. You are blessed and you are blessed. God bless you.